Mheshimiwa Tulia Ackson, maswali ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, changamoto zilizoko wilaya ya Mbarali ziko pia wilaya ya Rungwe, hususan kwenye eneo la bonde la Mwakaleli, lakini pia kata ya Ikuti. Maeneo haya yanazungukwa na mito lakini hayana miundombinu ya kupelekea wananchi maji. Nataka kujua serikali ni lini itapeleka miradi ili wananchi waweze kupata maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la nyongeza la pili, changamoto hizi pia ziko kwenye eneo la Mbeya Jiji, kata mbalimbali za maeneo haya zina changamoto hizo. Baadhi ya kata hizo zenye changamoto ni pamoja na kata ya Mwansekwa, mtaa wa Ilembo na Mengo, kata ya Iganjo, mtaa wa Mayombo na Lumbila, kata ya Iduda, mtaa wa Mwahala, kata ya Uyole, mtaa wa Hasanga, kata ya Nsalaga, mtaa wa Ntundu na Itezi Mashariki, kata ya Iwambi, mtaa wa Mayombo na Lumbila, Itagano kwenye mitaa mingi, Itenda baadhi ya mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kujua ni lini serikali itapeleka maji kwa wananchi wa kata hizi. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo mawili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote kwanza napenda tutambue kwamba maji ni uhai. Nitumie nafasi hii nimpongeze Mheshimiwa Spika kwa kutetea uhai wa wanambeya, lakini kubwa sisi kama Wizara ya Maji jukumu letu ni kuhakikisha Watanzania wakiwemo wanambeya wanapata maji. Kuhusu swala zima la bonde la Mwakaleli, sisi tuna mradi pale zaidi ya bilioni 6 ambao unatekeleza, ambao utaweza kunufaisha wananchi wa kata ya Masebe pamoja na Suma. Lakini kuhusu swala zima la kata Ikuti katika jimbo lile la Rungwe, tunamwagiza mhandisi wa maji wa wilaya ya Rungwe afanye usanifu haraka ili wananchi wale waweze kutekelezewa mradi wa maji, waweze kupata maji safi salama na yenye kutosheleza. Kuhusu swala zima la jiji la Mbeya, Mheshimiwa Mwenyekiti, uzalishaji wa mamlaka ya maji ya Mbeya ni lita milioni 48-45 kwa siku. Lakini sasa mikakati ya muda mfupi ni katika kuhakikisha tunatumia miundombinu ya sasa iliyopo katika kuhakikisha wananchi wa Iwambi, Iganzo, Iduda, Itende, Uyole na Isyesye nao wanapata maji. Lakini nataka nimhakikishie Mheshimiwa Naibu Spika, hata maeneo ambayo yenye miinuko kwa maana ya Mwansekwa pamoja na Itagano nao pia tutawapelekea maji kwa sababu sisi Wizara ya Ukame. Kwa hiyo nataka nimhakikishie Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo kwa wananchi wa jiji la Mbeya kupata maji safi salama na yenye kutosheleza. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana. Kutokana na muda tunaendelea na tunamalizia Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Benedetta Kasabago Mushashu, mbunge wa viti maalum, aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 84 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Waziri, majibu ya swali hilo.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Benedetta Kasabago Mushashu, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, zao la kahawa ni miongoni mwa mazao ya kimkakati ambayo serikali imeamua kuyaboresha mazingira ya uzalishaji pamoja na masoko ili kumnufaisha mkulima.
Dharura mwenyekiti, dharura.
Ili kufikia lengo hilo,
Waheshimiwa wabunge, naomba nisitishe shughuli za bunge kwa muda mfupi.
Iliyorejewa mwaka 2002 kifungu cha 95. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukamataji wa magari na kisha kuyashikilia upo kisheria kwa kifungu cha 87 kifungu kidogo cha A, B, C na D cha sheria ya usalama barabarani sura 168 iliyorejewa mwaka 2002. Magari haya hushikiliwa kulingana na uzito wa kosa alilofanya dereva, mfano makosa hatarishi kama vile ubovu wa gari, ambapo gari linatakiwa lifanyiwe ukaguzi na mkaguzi wa magari, makosa ambayo madereva au mmiliki anatakiwa apelekwe mahakamani na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfumo wa ulipaji tozo wa papo kwa papo kwa njia ya mtandao ulianza kutekelezwa kwa majaribio katika mikoa mitatu ya kipolisi ya Ilala, Kinondoni na Temeke, ambapo jumla ya mashine za kielektroniki 360 na kamera za kufuatilia magari ambayo yanadaiwa faini matatu zilitumika na kuonyesha ufanisi na mafanikio makubwa. Kuanzia mwezi Aprili 2018, mfumo huu ulianza kutumika nchini kote, ambapo mashine hizi za kielektroniki zipatazo 3000 zilipelekwa mikoa yote nchini na mashine za ufuatiliaji wa magari zipatazo 400 zinatarajia kusambazwa mikoa yote nchini kuondoa usumbufu usio lazima.
Mheshimiwa Lucy Magereli, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kunipa fursa ya kuuliza swali la nyongeza na nieleze masikitiko yangu kwamba swali hili nilileta mwaka 2016 lakini kwa bahati mbaya limekuja 2019, na nishukuru kwa maendeleo ambayo yamefanywa ya kusambaza hizo mashine za kielektroniki nchi nzima. Lakini pamoja na kusambazwa kwa mashine hizo, kwa sasa hivi jeshi la polisi limekuwa sehemu ya chanzo kikuu cha mapato ya serikali na wanapangiwa viwango vya fedha za kukusanya, na kwa hiyo uwepo wa mashine hizi, pamoja na kwamba tulidhani kwamba ingekuwa suluhisho, lakini limekuwa chanzo cha kuwabambika makosa watumia barabara ili kuzalisha mapato. Je, serikali ina mpango gani ya kuwanusuru watumia barabara kwa makosa haya ya kubambikizwa na kulazimishwa kulipa faini ili tu kufikia viwango vya fedha walizokubaliana yanayofanywa na askari wa usalama barabarani? Swali la pili, hivi karibuni Mheshimiwa Kangi Lugola, waziri mwenye dhamana ya mambo ya ndani, alitoa maelekezo ya kwamba gari linapokamatwa hata kama litakuwa na makosa zaidi ya moja basi liandikiwe kosa moja, lakini hadi tunavyozungumza magari mengi yanaandikiwa faini ya makosa zaidi ya moja na kutozwa faini na penalties kinyume na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri. Je, serikali inaweza kurejea tena agizo lake kupitia bunge letu tukufu ili liwe maelekezo rasmi ya serikali kwa watekeleza sheria? Asante.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi ya maswali hayo mawili ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Lucy Magereli, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo, kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na hoja ya kubambikia kesi ambayo ametuhumu askari wa usalama barabarani, nikiri tu kumwambia kwamba yanapotokea matukio kama hayo ya baadhi ya askari wetu tumekuwa tukichukua hatua, na hata hili agizo la Mheshimiwa Waziri lilikuwa linalenga kuziba mianya hiyo ya aina kama hiyo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi ndiyo mwenye dhamana ya mwisho ya wizara hii na maagizo yake ni lazima yatekelezwe. Na maagizo haya yanatekelezwa. Ikiwa kuna mapungufu ya utekelezaji wake, kama labda kuna watu ambao hawatekelezi, nadhani hiyo taarifa sisi hatujaipata rasmi, lakini kimsingi tumetoa hizo, Mheshimiwa Waziri ametoa agizo na linapaswa kutekelezwa kwa maslahi ya wananchi wa nchi yetu hii ambao wanatumia barabara.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani.